Fitness.
Kwa Athletic Kimario kwa chezi na mimi tangia kwa mama yangu ipo ulingoni ndani hapa, ilikuwa anacheza na shida zangu. Kwa hiyo shida zangu hizi ndio na shida zangu, ila sio mimi.
Alikuwa anacheza
Kwa hiyo shida zangu ndio zimefanya leo hii akae. Na pamoja yote nashukuru serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti mchezo huu, na tunamwahidi tena miaka mitano mingine.
Mitano tena.
Sehemu oye, mitano tena. Sinaga mchezo mbaya mimi. Wategemee mashabiki zangu kuonyesha mchezo mzuri muda wote. Wanasema kazi kazi, kazini kuna kazi ya, na hii kazi yetu. Kwa maana watachagua kwa ngumi ni kazi yetu au ngumi ni maisha. Kwa sisi tunajua ngumi ni maisha na kazi yetu pia vyote. Kwa acha sasa tuoneshe mchezo, na bila kumsahau bro wangu Bro Guni ambaye kanisimamia kwa muda wote huo, na chifu wangu baba mlezi kwa sasa hivi Zayumba, nakushukuru sana mzazi. Yeah, Don Rashid, popote ambapo unaponisikia, jiandae bro, fanya mazoezi, jua kama kuna kiumbe hapa nakusubiria. Kiumbe nakusubiria. Waliojua anacheza uzito wangu bongo hapa, jiandae. Mimi ndo nakuja hivi. Alafu sio mtu akukata tamaa katika maisha yangu. Ningekuwa kata tamaa nishakata kitambo sana. Lakini mpaka hii nimesimama hapa, niko hapa katika TMK TM ya Bongo Mafia, nipo hapa. Nimekuja kuonesha kipaji. Kwa hiyo wajiandae. Narudia tena wajiandae.
Mchezo wa leo ulikuwa mchezo mzuri na nimecheza vizuri, nimecheza kwa nguvu zangu zote na nimeonyesha na mchezo wangu. Ile ilipofika raundi ya 8 ndio imebakia 3 seconds, referee amemaliza game. Yeah. Pambano leo haijakuwa tofauti, ni vile vile, nimescore mingi sana. Huyo mimi nilikuwa na score kwa sana, mimi najua niko na akili, mimi si kama yeye. Mi jab zilikuwa kwa sana, nilikuwa na mstop mbali kwa sana. Yeye alikuwa anategemea ngumi moja tu, apige hiyo offhand amalize game, lakini nimemshinda. Nikipita nishapita, kurudi nyuma hapana, mbele mbele. Bado sijaamini amenipiga, hata yeye mwenyewe pali yako anajua tu amepewa. Huyo sasa ndio mwalimu wangu. Tanzania nitakuja tena nikipigana na Majia, anifundishe kama kaka, lakini hao wengine hapana. Hakuna hata mmoja anaweza ni challenge mimi tofauti na Majia anifundishe. Hakuna mwingine. Hakuna. Hawa Nazugo, Ibrahim Mafia hawa wanabebwa tu. Hata huyu ni Mafia Promotion. Mafia Promotion game nyingine ya ile nilikuja last. Wamemaliza game, wamenihesabia referee imefika 8, 7 nimesimama na game ikaisha hivyo hivyo. Pia leo wamefanya pia hivyo hivyo. Game sheet kuanguka. Si kumaanisha game amenipiga knockout, hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Hizo ni vitu hutokea kwa sport. Hata yeye ameshatema mara ngapi? Ametema mara mbili. Ametema ya kwanza first time na akaendelea hivyo hivyo. Referee mbona asistop fight? Yangu amestop. Mashabiki wangu wananijua na wameona kazi yenye nimefanya. Kwa hivyo si kwamba nimepigwa. Mimi ni kila siku na train hard, train hard fight easy. Yeah. Mpinzani wangu nimeona alikuwa anategemea panji moja. Ana plan B ya kutegemea kwamba akinipiga ile punch ikihata atafanya nini, alikuwa hana. Na mimi nilikuwa na ujuzi, akipiga hiyo offhand natoka na ninapiga. Na zinaingia na sipigi hata ngumi moja. Hajanipiga ngumi hata mbili. Mimi nimepiga, nimescore. Nimempiga mpaka triple jab, tatu. Hizo ni point. Huyu alikuwa na akili kabisa ya kunipiga mimi na bado hawezi nipiga.
Lakini ndo amekupiga Kimario.
Bado. Hiyo naendelea kufuatilia, lazima ingie box rec. Manager wangu anafuatilia hiyo ingie box rec pia hii. Hii lazima itaingia kwanza juu wana venye wamekata game. Ungekuta nimempiga pia ingekuwa tu kama ya Zugo. Hivyo ndo Tanzania ipo.
Pigano imekuwa pigano mzuri, imekuwa vijana wameonesha umahiri wao, walikuwa wametrain vizuri, wamepigana ni kama kisasi yani. Vita limekuwa ile ya kishua na hiyo ndio boxing. Kulingana na matokeo, referee ingefaa tu waache game ziishe, juu ilikuwa imebaki sekunde kama 3-4. Game iishe, waende tu kwa scorecard alafu matokeo itokee. Juu ni game sheet ilianguka, na kisheria mimi najua game sheet ikitoka mtu pia warning ya kwanza, kapewa warning ya pili, ukinini ya tatu Ndio referee anachukuanga mkondo, hiyo ni kuoneshana kwamba sasa ni makusudi. Lakini sasa hii ya referee nimeona tu ni mara ya kwanza, na hivyo hivyo akatake advantage akarukia hapo katikati na akakuwa yeye kwa akili yake anataka ile nia ya KO, hataki ingie point ama iwe story ya kuanza kufurutana hapo mbele. So unaona maboksa wanapenda KO, ndio wanaonanga ni uamuzi bora. Sasa matokeo imekuwa hivyo. Sasa sisi tunarudi gym, alafu tuanze mipangilio upya, tuone pale kulikuwa na kosa tutoe, alafu kijana tupange step ya pili, alafu tutajua manager vile atasema. Kama ni kupiga rematch, kijana atatulia akili, alafu kazi ipo. Bado ni vijana wadogo na wana safari refu ya kwenda. Kuvunjika kwa mwiko si ndio mwisho wa kupiga ugali. Asanteni.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.